Hivi kwa nini wewe Sara hauna huruma? Eh?
Kwa nini kaka?
Sasa hivi saa ngapi?
Saa 3.
Ulitakiwa uwe wapi?
Shule.
Sasa saa 3 unaenda shule ya nani hiyo? Mimi ninachokionea huruma ni hela yangu unayoitoa kwako. Hela yangu mimi naitafuta kwa shida kukulipia wewe. Sasa kwa nini sasa hivi saa 3 uko nyumbani?
Nilikuwa najiandaa, nimechoka sana.
Afu unaendelea kujiandaa.
Hapana. Kaka naenda. Naenda kaka, usijali.
Haya, nenda.
Sawa.
Sawa sawa, nenda ukajiandae huko.
Sawa.
Na naenda kujiandaa mimi huko.
Sawa.
Nikirudi nisikukute huko ndani. Sawa?
Sawa kaka.
Sio sawa, ujiandae.
Sawa.
Haina tatizo, mimi ndio nataka nichomoke hapa sasa hivi. Haya.
Abe.
Kumbe uko macho. Vipi?
Mbona asubuhi kaka?
Naenda kwenye mihangaiko kidogo. Vipi kulikoni?
Sijisikii vizuri, kichwa kinaniuma.
Kichwa kinakuuma. Kwa hiyo unajisikia vibaya.
Kichwa na tumbo.
Kichwa na tumbo vyote vinauma. Basi haina tatizo, hilo ni jukumu lako. Utakapokuwa uko sawa, ukijisikia uko sawa utaenda shule. Ukijisikia bado hali inaendelea kuwa tafalani utalala. Unajua Sara, kwa wakati huu umekuwa mkubwa wewe. Sawa? Umekuwa mkubwa. Kwa hiyo una uwezo wa kujicontrol mwenyewe. Ile hali ya kuanza kufatana fatana kidogo imepungua. Kwa hiyo utakapohisi uko salama utaenda shule. Ila ukiona hali bado inaendelea kuwa tata utalala. Sawa mama?
Sawa kaka.
Haya, mimi ngoja nikuache, acha niende nikapambane.
Aya, baadaye.
Haya bwana.
Bye.
Haya.